Twataka umwambie Gachagua kwamba usituharibie Lamu yetu, sisi tuko na watu wa Lamu kwa jumla.
Wenyeji wa kaunti ya Lamu kwa kushirikiana na viongozi wa jamii ya Kibajuni wamejitokeza kulani vikali kauli wanazodai zina mwelekeo wa kikabila zinazohusishwa na aliyekuwa naibu rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Viongozi hao wanasema kauli zinazodai Lamu ni kaunti ya jamii fulani zinahatarisha amani na mshikamano uliodumishwa kwa muda mrefu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo.
Na si Wakikuyu tu, tuna Wakamba Lamu, tuna Wajaluo Lamu, tuna Wabaluhya Lamu, tuna Wakisii Lamu, na wote tuishi kwa amani.
Tunataka kuambia Wakenya kuwa huyu Yonda asokuwa na adabu na heshima kwa kutuambia sisi wajua mazungumzo aliyozungumza tafsiri yake, mazungumzo ameyasema kuwa 2022 walichukua Lamu West, wakachukua women rep, wakachukua deputy governor, wakachukua useneta na ma MCA watatu. Na sasa wasema 2027 watachukua ugavana, watachukua women rep, watachukua useneta, watachukua deputy governor na Lamu West MP pamoja na ma MCA 7 kati ya 10.
Pia wameeleza wasiwasi kuhusu madai ya njama ya kudhibiti nyadhifa zote kuu za uongozi kauntini humo, wakisisitiza kuwa hatua hiyo ni kinyume na misingi ya usawa na demokrasia.
Bwana Rigathi akidai kwamba kaunti ya Lamu ni eneo la jamii fulani, kuna mkakati wa kisiasa wa kudhibiti nyadhifa zote kuu uongozini wa kaunti hiyo, zikiwemo ugavana, useneta, uwakilishi wa wanawake, ubunge wa Lamu Magharibi na idadi kubwa ya wawakilishi wa wodi.
Viongozi wa jamii wamesisitiza kuwa Lamu ni kaunti ya watu wa jamii mbalimbali na uongozi unapaswa kuamuliwa na wananchi kupitia sanduku la kura.
Mimi sikumjua Gachagua na wala sitaki kumjua. Mimi ninafuata haki. Nilimsapoti Gachagua Senate kwa sababu niliona hana haki ya kuwa impeached. Na leo mimi ninamkaranga Gachagua, ninaona nina haki because you know what? My people, our community, our unity as Lamu is more important than the party.
Maneno ya Gachagua ni uchochezi wa kupita kiasi. Ni maneno ambayo hayafai kuwata kutojibiwa.
Yonda Gachagua. Tunataka kumwambia Gachagua asitubebe ufala. Sisi Lamu ni kwetu na hatuna nyumba nyingine zaidi ya Lamu. Pia tunaitaka idara husika ya EACC, NCIC imchukulie hatua kwa sababu ya kutoa maneno ya chuki.
Wakati huo huo, wamewahimiza wakazi kuendelea kudumisha amani na kukataa siasa za mgawanyiko wa kikabila.
Kwa hivyo tunataka Mheshimiwa Gachagua atambue kwamba sisi tumeunda serikali yetu tukitambua kwamba wanati wa Lamu wana nafasi ya kujitawala katika kaunti yao ya Lamu.
Wabajuni hoye! Waamu hoye! Wapokomo hoye! Waboni hoye! Wagiriama hoye! Waorma hoye! Walangulo hoye! Hizi ndo kabila zetu.
Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.